Kila mtu katika maisha kuna vitu ambavyo anapitia, kimsingi vinamjenga kwa namna moja ama nyingine. Wengi wetu tunamfahamu mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la GOODLUCK GOZBERT. Ni mmoja ya mwanamuziki aliyepitia mambo mengi katika maisha yake. Alifiwa na baba yake akiwa mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja tu. Hakika hilo lilikuwa ni pengo kubwa katika maisha ya Goodluck. Lakini pia tutakwenda kuangaza jinsi ambavyo aliteseka kulelewa na mzazi mmoja mpaka kuwa mwanamuziki mkubwa kweli kweli wa Injili nchini Tanzania. Bila kusahau tutakwenda kuangaza maisha yake binafsi. Je, Goodluck ana mke au mchumba? Lakini pia tutaangaza kama amebarikiwa watoto. Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Sasa tuanze. GOODLUCK GOZBERT alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka wa 1990. Hivi sasa ana umri wa miaka 34. Sehemu alipozaliwa ni jijini Mwanza katika hospitali ya Bugando iliyopo katikati mwa jiji la Mwanza. Makuzi yake Goodluck yalikuwa ni magumu mno kwa sababu alilelewa na mama yake pekee. Baba yake alifariki dunia mnamo mwaka wa 1991, ni mwaka mmoja tu mara baada ya Goodluck kuzaliwa. Hivyo baba yake na Goodluck alifariki Goodluck akiwa na umri wa mwaka mmoja, na mzee wake na Goodluck alifahamika kwa jina la Gozbert Rweyemamu. Hakika majina haya asili yake ni katika mkoa wa Kagera pale Bukoba, ndiyo majina haya ya Rweyemamu ndiyo yanapotokea huko. Hivyo Goodluck hakufanikiwa kumuona mzee wake akiwa na akili zake timamu. Sasa basi maisha yake yakawa chini ya mama yake, ambapo alimlea Goodluck tangu mtoto mpaka akawa kijana. Na Goodluck anaelezea kwamba alilelewa katika maisha magumu, kitu ambacho kilipelekea aupende sana muziki ili uje umsaidie katika maisha yake. Na mnamo mwaka wa 2005 Goodluck aliamua kujikita zaidi katika muziki wa Injili na alikuwa mwanakwaya wa Tumaini Choir KKKT Imani iliyopo jijini Mwanza. Goodluck alikuwa akiimba katika kundi hilo la kwaya ambalo lipo jijini Mwanza. Lakini pia Goodluck alipenda sana kuproduce muziki, kwa maana muziki ulikuwa damuni, hivyo aliweza kuimba lakini pia kuproduce muziki. Safari yake ya umaarufu ilianza mnamo mwaka wa 2008, ndipo alianza kuimba yeye mwenyewe, kwa maana aliondoka katika kundi hilo la wanakwaya na kuanza kuimba yeye mwenyewe, na alitoa albamu yake ya kwanza kabisa mnamo tarehe 19 Agosti mwaka wa 2008, ndio akaamua kutoa albamu yake hiyo ya kwanza ambayo ilifanya vizuri kweli kweli sokoni, na watu wengi waliipokea albamu hiyo, na albamu hiyo ilirekodiwa chini ya Mjumbe Records. Kufikia mnamo mwaka wa 2012, Goodluck alirejea tena na albamu yake ya pili itwayo Nimeuona, moja ya albamu bora sana kutoka kwake GOODLUCK GOZBERT, na albamu hiyo ilifanya vyema kweli kweli sokoni. Goodluck muziki umo damuni, kwa sababu mbali na uimbaji ni mpigaji mzuri sana wa gitaa. Yani Goodluck ukimpa gitaa analitwanga bila papara, analitwanga kwa ubora mkubwa. Lakini pia ukiachana na gitaa, Goodluck ni mpigaji mzuri wa tarumbeta, ni mmoja wa wapigaji wazuri tu, lakini pia ni mpigaji mzuri wa drum. Bila kusahau Goodluck ni producer mzuri sana wa muziki na mtunzi wa muziki, na ameweza kuwatungia nyimbo wasanii mbalimbali wa Bongo Flava. Hivyo Goodluck ni mmoja ya mwanamuziki wa Injili mwenye kipaji kikubwa zaidi. Miongoni mwa wasanii ambao walitungiwa nyimbo na Goodluck na ni wa Bongo Flava ni Baraka Da Prince, ni mmoja ya msanii ambaye alitungiwa wimbo Mo Music, na wengine wengi waliweza kutungiwa wimbo na Goodluck. Goodluck ni moja ya mwanamuziki ambaye amefanya vizuri kweli kweli na nyimbo zake watu wengi wanazipenda. Na hapa na kwenda kukutajia baadhi ya nyimbo za Goodluck ambazo zimefanya vizuri kweli kweli nchini Tanzania, lakini pia zimefanya vizuri nje ya nchi ya Tanzania. Moja ya wimbo wa Goodluck ambao umefanya vizuri kabisa nchini Tanzania na nje ya Tanzania Kwa maana Afrika Mashariki ni Ipo Siku. Ni miongoni mwa wimbo mzuri ambao umefanya vizuri, lakini pia kuna wimbo unaoitwa Surprise, Hauwezi Kushindana, Nimesamehe na nyingine nyingi ambazo zimefanya vizuri kweli kweli. Goodluck ni mwanamuziki ambaye amebarikiwa kuwa na sauti nzuri na utunzi bora, kitu ambacho kilipelekea mnamo mwaka wa 2015 Goodluck kushinda tuzo ya msanii bora wa kiume kupitia tuzo za Sauti Awards. Pia kupitia tuzo za Extreme Awards alishinda msanii bora wa gospel wa kiume nchini Tanzania. Tuzo hizo aliweza kuwabwaga nguli na wakongwe wa muziki nchini Tanzania kama vile Enoch Jonas, Boni Mwaitege. Watu hao walimwagwa katika kinyang'anyiro hicho cha msanii bora wa gospel nchini Tanzania na kuchukua yeye Goodluck. Hivyo Goodluck ni mwanamuziki mwenye tuzo mbalimbali ambaye aliweza kuzibeba, tena tuzo za kimataifa. Haya bwana, wacha tuangaze maisha yake binafsi. Je, Goodluck aliwahi kuoa ama Goodluck ameoa? Je, Goodluck ana watoto? Utafahamu mtazamaji, mimi nakukumbusha tu, ukiwa bado haujasubscribe unaweza ukasubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Wacha tuendelee. Goodluck ni mmoja ya mwanamuziki ambaye hajabarikiwa kuoa, kwa maana hivi sasa na umri wa miaka 34, lakini hajabarikiwa kuoa na tena hana mtoto wa aina yoyote. Ripoti mbalimbali na vyanzo mbalimbali vinaeleza hivyo kuwa Goodluck Gozbert hana mtoto wa aina yoyote ile. Hivyo ni mwanamuziki ambaye mpaka sasa hajabarikiwa kuoa wala watoto. Haya bwana mtazamaji, ukiwa ni mfuatiliaji mzuri wa nyimbo za Injili katika nchi ya Tanzania, kuna wanamuziki wengi wa Injili wa kiume ambao wanafanya vizuri na wamefanya vizuri miaka nyuma na sasa wanaendelea, akiwemo Boni Mwaitege, Enoch Jonas na wengine mbalimbali. Mimi nawataja wanamuziki hawa wa Injili watatu kutoka nchini Tanzania. Wewe utaniambia ni mwanamuziki gani wa Injili unayempenda zaidi, hata kama yupo katika orodha hii. Unaweza ukamwandika hapo katika sehemu ya comment. Huyu Enoch Jonas, Boni Mwaitege na Goodluck Gozbert, wewe unampenda nani zaidi? Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment maoni yako kati ya wanamuziki hawa wa Injili kutoka nchini Tanzania. Wewe unakubali nyimbo za mwanamuziki upi? Andika hapo katika sehemu ya comment. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Mpaka wakati mwingine tena.